Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalam ala nuri yaqin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wanahabari, leo tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2025 ikiwafikiana na tarehe mwezi 13 Shaabani 1446. Awali nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyinyi waandishi wa habari kwamba imekuwa ada yenu, hasa waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza. Nafurahishwa sana na utendaji wenu kwa sababu yanapokuwepo mambo muhimu, nyie hamsubiri kutafutwa, bali nyinyi wenyewe huja hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza, na kwa hakika nyie mmekuwa sauti yetu. Baada ya kuwa sisi tukiwaeleza, mmekuwa mnasaidia sana kupaza sauti na kuufikishia umma. Kwa hiyo nitumie nafasi hii awali kabisa, pamoja na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume, lakini pili ni washukuruni sana nyinyi waandishi wa habari, mmekuwa msaada mkubwa kwa BAKWATA mkoa wa Mwanza, na hakika hata wale ambao hawakuja, shukrani zangu hizi ziwafikie. Lakini leo ni kweli tuna mambo mengi, na mmesema kitu kizuri kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza tuna program nyingi, tuna mambo mengi, na mwezi wa Ramadhani unakuja. Je, shekhe, kuna kitu gani kinachoendelea? Mmefanya vizuri, na mimi nipate fursa hii kueleza umma, lakini nawaeleze viongozi wa baraza, niwaeleze viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu. Nawashukuruni kwa kunipa fursa hii. Moja, mtakumbuka zaidi ya mwezi nimekuwa nikitangaza kwamba wakati nafanya ziara ya mkoa wa Mwanza kupitia wilaya mbalimbali, kuna jambo tulilibaini kwenye wilaya ya Kwimba, eneo linaloitwa Mantare. Pale kuna shida kwenye eneo moja la msikiti unaosimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kuna mapungufu ya vitu vingi pale, ikiwemo ustadhi wa kusomesha pale na kuswalisha, lakini hata mazingira ya udhu pale, hapa nazungumzia Maliwatoni, ofisi kuu haiko sawa. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wa baraza kwa kuitikia wito wa ziara yangu niliyoifanya mwezi mmoja uliopita. Tulitangaza kwamba tarehe 13 ya mwezi huu wa pili tutakuwa Mantare kwenda kushirikiana na Waislamu wa pale Mantare, hususan katika msikiti wetu huo, lakini pia twende tukafanye mambo yanayotakiwa ikiwemo kuhakikisha kile maliwatu, kwa maana choo kile kinajengwa, lakini tukae na Waislamu, tushinde nao, tufanye jaula, tuwatembelee, tuwaombee Mungu na tuhakikishe tunafanya maulidi ya Mtume. Kwa hiyo niwaombe wale ambao walio tayari, safari ni kesho tarehe 13 mwezi huu wa pili, na safari itaanza hapa BAKWATA mkoa saa 1 kamili, na tumesema nauli ni shilingi 10,000 kwenda na kurudi. Ikiwa kuna Muislamu uko tayari kutupa gari kwa ajili ya kwenda, tunakaribisha msaada huo. Ikiwa uko tayari kutoa nauli kwamba shekhe, mimi nauli yangu hiyo waende watu wawili watatu watano, tuko tayari kupokea. Lakini tunaomba msaada, ima nguo lakini safi zilizo nzima. Anayeweza kutuchimbia kisima maeneo yale ajitokeze. Namna ya kuboresha ule msikiti tunakaribisha. Lakini hata uwepo wetu wa ile siku nzima tutakuwa pale, ukiwa utatoa sadaka ya chakula, kutoa mchele, labda maharage, kitoweo kwa watu watakayeshinda pale na kulala pale, kwa sababu tutalala pale. Ni vyema tukashirikiana vizuri. Kesho tarehe 13 ya mwezi huu wa pili 2025 ikiwafiki mwezi 14 Shaabani. Sanjari na hilo, naomba mwezi 14 Shaabani kuna munasaba wa nisfu Shaabani. Kwa niwaombe maimamu wote na mashehe zangu wa kata, mashehe wa wilaya kusimamia munasaba huu wa nisfu Shaabani, kuwakusanya Waislamu misikitini, kufanya dua maalum kwa ajili ya munasaba huu wa nisfu Shaabani, Na mnakumbuka ni zile surati Yasini 3 kwa nia zake. Tutumie fursa hiyo pia kuiombea nchi yetu amani, utulivu. Kwa fursa hiyo ya nisfu Shaabani kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake na familia yake na wale wote wanaounga mkono juhudi zake. Kwa hiyo nisfu Shaabani, misikiti isiwe kimya. Tuihuishe misikiti yetu, tuhuishe usiku huo wa nisfu Shaabani. Mashekhe huko wataeleza matukufu na mabora yaliyomo ndani ya usiku wa nisfu Shaabani. Nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza kimkoa, shughuli hiyo ya nisfu Shaabani nitaisimamia kuiongoza na itafanyika Mantare. Kimkoa tutafanyia Mantare kesho mwezi 14 ambayo ni tarehe 13 ya mwezi wa pili. Tutafanya shughuli ya nisfu Shaabani kwenye msikiti wetu huo ambao umekumbwa na mitikisiko. Tutafanya dua ya nisfu Shaabani kimkoa. Kwa kufanyia kimkoa wilayani Kwimba eneo la Mantare, ni maelekezo kwa wilaya zote 7 za mkoa, kwa maana sasa 6 zilizobakia: Nyamagana, Ilemela, Kwimba, na Magu, Misungwi, Sengerema, Ukerewe. Tuhakikishe ndani ya misikiti yetu kumefanyika jambo hilo la kumwomba Mwenyezi Mungu katika usiku huo wa nisfu Shaabani. Nyote mnafahamu utukufu wake, viongozi wangu. Wapeni Waislamu fursa hiyo, msiwanyime fursa ya kuwafanyia dua usiku huo na kutoa maelekezo wafanye dua na kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira na msamaha, lakini kuiombea nchi yetu kheri na baraka, pia kumwombea rais wetu na kumwombea mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Jambo la tatu ambalo waandishi wa habari mmekuja niliseme ni swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbele yetu tuna wiki 2 tu kufikia mwezi wa Ramadhani. Hii ni nukta muhimu, naomba muichukue na muueleze umma kwa utulivu kabisa, na wale watakaonifuatilia na kusikia maelezo haya nikiwa nazungumza nanyi wanahabari wa mkoa wetu wa Mwanza kwenye eneo la mwezi wa Ramadhani. Ni kwanza ni washukuru Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Utulivu kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza umekuwa mkubwa, mshikamano wa Waislamu wa mkoa wa Mwanza ni mkubwa, bila kujali madhehebu zetu, taasisi zetu, Waislamu tumeshikamana na utulivu ni mkubwa. Naomba ikiwa tuliendeleza utulivu na mshikamano ndani nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba chonde chonde tuhakikishe tukiwa ndani ya Ramadhani tuzidishe utulivu wetu, umoja wetu, mshikamano wetu, tusivunjiane heshima. Na niombe, tuna kanuni, wakati mwingine huyu mtazamo wake mwezi wa kimataifa, huyu mwezi si wa alwatani. Maelekezo ni kwamba tusiishi kama kambare, kwamba baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu. Hapana. Ndani ya nchi ya Tanzania tunacho chombo kinachoitwa Majlis al-A'la, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Kwa hiyo Waislamu wote tuendelee kuwa watulivu, kwa maana ya kwamba taarifa za muandamo wa mwezi wa Ramadhani tuzisubiri kutoka kwenye mamlaka zetu, ikiwemo mamlaka ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania na cheni yake, kwa maana mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya. Tunao utaratibu mzuri ndani ya baraza, imeundwa kamati za kuangalia mwezi kila kata, kila msikiti, kila kata, kila wilaya, kila mkoa na kikanda pia. Na bahati nzuri, biinayatillah, kwa msaada wa Mungu, ninayezungumza hapa ni mwakilishi wa kamati ya mwezi kitaifa ambaye inasimamia kanda ya Ziwa. Kwa wito wangu ni kwamba mikoa yetu 6 ya kanda ya Ziwa, kwa maana Geita, Shinyanga, Mara, Simiyu, Mwanza yenyewe, Kagera, ni mikoa ambayo tunawasiliana juu ya mwandamo wa mwezi. Taarifa za mwezi tuzipate kwenye njia hiyo, na isifike mahala tukasikia tena mtu amepitisha gari mwezi umeandama, mtu kapitisha hivi, kapitisha spika. Na tuviombe vyombo vinavyosimamia utulivu visimamie utulivu huo, tusiwachanganye watu. Tunayo mamlaka ya dini inayosimamia mambo ya dini yetu. Wito wangu ni kuwaomba wale wote ambao mna nia ya kuandaa iftari, tumieni mawasiliano, kuwasiliana na shekhe wa mkoa, katibu wa BAKWATA mkoa, tuwasiliane kutengeneza ratiba. Hapa mkoani tumeanza kuweka ratiba ya taasisi na mashirika ambayo yana nia ya kufuturisha, lakini tumeweka utaratibu wa kuwasaidia kwamba hata unapoandaa ile iftari, njoo basi upate ushauri.
Ili isiwe iftari tena ikawa karaha kwa Waislamu, ikawa karaha labda kwa wasiokuwa Waislamu. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Na tuwaombee kheri. Mfano mzee wetu Mzee Christopher Muntaja Chuma, yeye huandaa kila mwaka, kuna zaidi ya miaka 30 mzee yule anaandaa iftari. Mungu ambarikie na Mungu amhifadhi na Mungu ampe afya. Anaandaa kitu kama hichi, ni heshima. Na hii inaonyesha ule Utanzania wetu, sisi ni wamoja kama Watanzania. Kwa hiyo niombe sana, mwenye nia ya kuandaa iftari tuwasiliane BAKWATA mkoa wa Mwanza, alete taarifa hapa barazani, tuchukue ripoti zake tuweke vizuri. Sasa sanjari na hilo, nilikuwa na shauri, tunaweza kufanya iftari nyingi kwa ajili ya kuwaita watu kuwafuturisha, lakini naomba tunaweza kuingia kwenye iftari ya aina ya pili. Tuna vituo, mfano magereza, kuna Waislamu pale ndani magereza. Tuna shule zetu, watoto wako boarding, kuna vyuo watu wako boarding, na hapa BAKWATA pameletwa maombi mengi tu. Mpaka sasa tuna maombi, yani ukichukua maombi yote imeshafika kilo karibu 500 za mchele. No, kilo 5,000 za mchele, ngano, yani ni maombi, ukichukua barua hii, barua hii, barua hii. Naomba mashirika, watu binafsi, naomba iwapendeze basi. Naomba kwa unyenyekevu tuwasiliane. Na hapa mkoani nimeunda kamati ya kimkoa ambayo itashughulika na kukusanya futari, kwa maana mchele, sukari, ngano, mafuta. Itakuwa chini hapa ya ofisi ya Sheikh wa mkoa. Tumeunda kamati hiyo inaongozwa na Sheikh Mrisho Sebu, katibu al-Ustadh Abdi Musa, lakini ile mela kwetu tumechukua Sheikh Uledi, Nyamagana tumechukua Sheikh Juma, ndani yake kuna al-Ustadh Kinana, tumewachukua kina Sheikh Ayub Abdullah Khan, kina Bwana Juma Amadi, tumemchukua Bi Titi Binti Musa, Bi Fatma Msendera. Tumeunda kamati kimsingi ina watu ndani yake wabobezi wenye uwezo mkubwa. Kamati hii ni salama zaidi. Ikiwa uko tayari, njoo hapa BAKWATA, au kwa taarifa hii chukua mawasiliano yetu, tukupe utaratibu, unaleta sadaka yako na watapita kwa kweli misikitini, watawaona baadhi ya wahisani. Almuhimu tukusanye ili kwa haraka kabla ya Ramadhani tu tumeweka magereza kidogo, tumevipa baadhi ya vyuo kidogo, baadhi ya shule kidogo, tujitahidi kukusanya futari ya kutosha ili tuondoe dhiki na tabu iliyoko kwenye magereza zetu, dhiki na tabu iliyoko kwa wanafunzi na watoto wetu. Mfano, kuna shule moja imetuandikia hapa ina wanafunzi 150 wa Kiislamu, wanahitaji futari hawa. Kwa hiyo futari zile za kualikwa kwenye kumbi zile ziendelee, ni nzuri, zinajenga heshima, zinajenga nidhamu, zinayatangaza tulionayo, zinajenga mahusiano. Lakini pia na hizi za vituo vyetu. Tuna vituo vya mayatima, tuna vituo vya watu wamekaa, watu mafakiri, kuna watu maskini, tuwasaidie kwenye hili. Kwa hiyo niliona kwa kuja kwenu leo waandishi wa habari niyaguse haya, lakini pamoja na kuyagusa haya niwakumbushe tu viongozi wangu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunazo zile bidhaa zetu tano. Bidhaa tano ndani ya mkoa wa Mwanza ambazo za kuchangia maendeleo. Tuna siku yake maalum tutakuja kuelezana, lakini ninachotaka kugusa hapa ni mambo mawili. Na katika mwezi wa Ramadhani tumejiwekea utaratibu ambao mashehe wa kata na maimamu mnaufahamu kwamba kila siku moja ya Ramadhani una wajibu msikiti wako kuwa umechanga shilingi 1,000 kwa ajili ya maendeleo. Ni sanjari na ile shilingi 5,000 kwa kila Ijumaa. Ni sanjari na matukio. Ni sanjari na ahlul khair, kuendelea kuwakusanya watu wa khairi 10,000 ndani ya mkoa wa Mwanza. Pamoja na hayo, tunayo maelekezo ya mfuko wa maendeleo wa Mufti wa Tanzania, na viongozi mmekwisha jisajili ndani ya mfuko huo. Naomba kila kiongozi wa baraza ndani ya mkoa wa Mwanza, kazi ile ya kukusanya watu walio radhi kujiandikisha kwenye mfuko wa maendeleo wa Mufti inaendelea. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha watu, kuwafahamisha viongozi wenzetu kujiandikisha. Baada ya kusema haya, niwashukuruni waandishi wa habari kwa kuja, kwa kutenga muda wa kuja hapa barazani kujua nini kilichopo. Naomba ikiwapendeza taarifa hizi Mzifikishe, lakini kwa maana mmekuja wenyewe, basi bila shaka mtazifikisha kwa haraka na kwa wakati ili ziweze kufanya kazi inayotakiwa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.